Wanafunzi wa chuo cha Eldoret wamesimama nje ya ofisi kuu za chuo hicho wakiwa katika hali ya kuchanganyikiwa wasijue la kufanya. Wengi wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali humo nchini wakidhania kuwa masomo yatarejelea kama kawaida baada ya wiki kadhaa nyumbani, lakini walifahamishwa kuwa hawakuwa na budi kurejea nyumbani hadi pale watakapoarifiwa upya. Hali hii imewakera mno.
They have reached a decision without firm decisions or without informing all the stakeholders for all second years and third years to be suspended. They say that they want to punish students, and I wonder who is punishing them? What about their children? They are in Strathmore and other universities. Are they being punished?
Wanafunzi hao wanajipata katika hali hii ya sintofahamu kutokana na wao kugoma na kuandamana wiki chache zilizopita, wakilalamikia kutotendewa haki na usimamizi wa chuo.
Went for demonstration 3 weeks ago. What we've been seeing in newspaper is not real about the University of Eldoret. Student went for demonstration about fee increment. It is real. University students, those who are in job, they are paying as high as 45, 48,000 per academic year. And the fee, she says that we are paying tuition fee 16,000. Yes, I agree with her. So what is summing up to 43, 48,000? That is the question.
Huku chuo hicho kikijiandaa kuwapokea wanafunzi wapya mapema mwezi ujao, hatima ya waliofurushwa imesalia kitendawili, kwani hadi sasa chuo hicho hakijatoa taarifa kuhusu ni lini watarejea chuoni. Aidha, baadhi ya wanafunzi wanatishia kukishtaki chuo mahakamani. Leila Mohamed, QTV.
Bado mapambano, mapambano, mapambano.